Kila mwaka walikuwa wanaenda kufanya ibada na mume wake Elkana. Lakini sikiza ya kwamba kwenye matatizo ya huyu mama kukosa mtoto yalimpelekea akose kukula. Anashindwa kula mpaka mume wake anamuuliza, mbona hauli? Mbona una huzuni? Mbona hauna sauti? Mbona hauongei? Mbona haucheki? Lakini tumeangalia kwamba mwenzake alikuwa akimchokoza. Nani alikuwa anamchokoza? Maana Hana alikuwa ni mke wa pili, palikuwa na mke wa kwanza anaitwa Penina. Wakati Hana na huzuni kwa sababu kuna mtu anayemchokoza, kuna mtu anayesababisha Hana akose amani, anapoteza amani kwa sababu yupo mtu karibu na yeye. Wale wangemtia moyo, wale wangemwambia mwamini Mungu aliyetupatia atakupatia. Wale wangemwambia Mungu aliyetuinua atakuinua. Wale wangemwambia Mungu aliyetubariki atakubariki. Wale wangemwambia akitoka kwetu atakuja kwako. Hao ndio wanamvunja moyo. Lakini atukuzwe Mungu aliye mbinguni. Hana hakukubali, hata kama alivunja moyo. Kitu kimoja Hana alifanya, hakuwahi kata tamaa ya kwenda ibada, hakuwahi choka kwenda kanisani, hakuwahi acha mume wake aseme sasa mara hii sitaenda, kwa sababu huyu mke wako ambaye unampenda, ambaye amekuzalia watoto, amekuwa kero. Kila siku tukitoka tukienda ibada tukirudi, sipati mtu akunitia moyo. Hana.